Ndugu zangu na rafiki zangu, naitwa Patrick AK. Huu wizi wa mtandao sasa umeshafika mahali pabaya sana. Leo nimeibiwa katika mazingira ambayo watu wa mtandao wanashangaa ni kwa namna gani wizi huu unawezekana, lakini pia kila mmoja unayemweleza anashangaa. Huu ni wizi mpya ambao umetokea. Mimi nikiwa mbali kabisa na kazini kwangu, binti yangu au mfanyakazi wangu amepata message kutoka kwenye namba inayofanana na ya kwangu kwa 100%, yaani namba copyright na ninayoitumia mimi. Amepata ujumbe kwa SMS. Wakati huo namba yangu mimi ameisave, kaandika kabisa boss, lakini imeingia namba ya kwangu isiyo na jina, lakini hakuwa na mashaka hata kidogo, na imetuma message ifuatayo: nimempa bwana Seki namba yako, atakupigia, mtumie shilingi 450,000, namba yake ni hii, kuna watu nipo nao, nitakupigia baadaye, kama haitoshi mtumie iliyopo kwanza. Basi message hii alipoipata huyu binti hakuipa uzito sana, na kwa sababu akawa hana kiasi hicho cha pesa. Baada ya muda kidogo akapokea message nyingine inayosema hivi: hebu fanya ufanyavyo, mtumie pesa yoyote ulionayo, nyingine utamtumia baadaye. Basi baada ya kuona namba hii ni ya bosi wake na inamsisitiza tena amtumie pesa alionayo, akamtumia jumla ya shilingi 194,000. Sasa baadaye mchana mimi ninapowasiliana naye kwa shughuli nyingine, akawa ananiambia boss, mimi ile pesa nimeshaituma, lakini nimetuma kiasi kidogo. Mimi nikawa nashangaa ni pesa gani. Baada ya kufuatilia nikajua tayari tumeshaibiwa, na akasema kwamba umenitumia message. Nikamwambia nifuatilie hizo message, na mimi nikaangalia kwenye send items yangu, lakini bahati mbaya sana au nzuri sana, siku ya leo sikuwa, leo tarehe 5 mwezi wa 7, sikuwa na mtu mwingine yeyote toka asubuhi mpaka mchana wa saa 7, sikuwa na mtu mwingine yeyote, nilikuwa mwenyewe kwenye gari na nilikuwa nikifanya shughuli zangu mwenyewe nikiwa kwenye gari nimetulia. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote aliyegusa simu yangu. Lakini zaidi sana naamini kwamba huu ni mchezo, kwa sababu haijatoa jina aliyosevu, lakini imepeleka namba ambayo ni ya kwangu. Sasa nimewasiliana na watu wa mtandao, wameshangaa sana, wamesema hii ndio kesi ya kwanza kuisikia kwamba namba imeseviwa lakini jina limeseviwa, lakini inatoa namba, inaleta namba na message ya namna hiyo. Lakini pia nikaambiwa niende kwa wakala mkuu. Wakala mkuu naye ameshangaa, japo kwamba jambo hili linafanyiwa kazi pande zote mbili, na watu wa mtandao na wakala mkuu wa eneo ambalo tupo. Lakini kimsingi nikaona kama ndugu na jamaa zangu niweze kuwajulisha kwamba kuna wizi mpya, mtu anaweza kuitengeneza namba yako akatuma kule ambako anadhani anaweza akapata chochote na kisha akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo naombeni sana, kokote popote, usiruhusu mtu wako afanye jambo lolote kwa kuiamini message tu. Naomba tafadhali, tafadhali sana, tumeshaibiwa na nimeshaibiwa. Asanteni.